Sana. Kwa majina mimi naitwa Robert Ngereza, ni mkaaji wa hapa Mukuru kwa Njenga, mtetezi wa wanyonge. Mimi nashukuru hawa wananchi ambao wanakosoa rais. Eti rais alitamka rais kama angeongea hiyo maneno, sisi tungejifungulia kutoka wapi ndio tuongee tukiwa na confidence. Mheshimiwa Rais kuongea eti kuna mtu mwingine ako na kichwa kubwa, sati inararuka sababu ako na tumbo kubwa, eti tena akikaa kwa mikutano eti anasinzia tena ananyamba. Sasa Mheshimiwa Rais, mimi ulinifungulia ili niongee sababu tulikuwa tunaogopa tutaweza kuujiwa. Sasa tukikuujiwa, wewe ndio wa kwanza kukujiwa. Ama namna gani? Mimi nataka nikuulize Mheshimiwa Rais, ukasema kuna mwingine aliweka mtoto wa shule mimba na akaua, na huenda akachisuku ama ukamtaja jina. Mimi Mheshimiwa Rais nakuuliza, na aliyemaliza Jacob Juma si tumuletee pia? Mwenye alimaliza Kenei si tumuletee? Mwenye alimaliza alikuwa IPC, alikuwa anaitwa Msando, si umutaje ndio tujue? Na wale wengine wote unajua, mbona unataja sehemu ingine ingine unaacha tukiwa tumehangi? Mheshimiwa Rais, unajua umekuja na maneno mazuri sana, mimi nakuunga mkono, lakini sasa wacha tuanikiane, tuanikane, tuanikane. Ulianika Matiang'i mpaka Matiang'i akachisuku akaanza kusema eti anakula ndizi na ugali kule Kisii. Nao kesho yake ukajibu eti wewe unakula ndizi kidogo. Utaweza tuambia amount yenye unakula ya ndizi ndio tujue hiyo na ile Matiang'i anakula ni gani inaweza fanya mtu ananyamba? Mheshimiwa Rais, kweli rais mzima, lakini hapo nilikupongeza. Alafu makosa ingine ukatusi mwingine kutoka pande ile ya Kitale Trans Nzoia, eti kuna mtu mwingine hana nyumba, anakondesa pipi, sijui kila kitu, yani ukasema akachisuku eti anakaa kwa mateni hii Kenya, akachisuku. Tukaangalia tu tukaona ni Eugene Wamalwa. Sasa Mheshimiwa Rais, na mwingine naye akijitokeza, sababu tumeanza kuanikiana, aanike vile kila mtu, hata watoto wake vile wako wajinga shuleni, wewe utasikia mzuri kweli? Rais, bora hii mtu asikamatwe, sababu wewe ndio umeleta hii na sisi tunaenda namna hiyo. Ukijitokeza ukisema umeomba msamaha, na sisi tutasema tumeomba msamaha, hatutaongea. Ama namna gani wananchi?
Iko hivyo. Iko hivyo.
Sababu jana ulikiri ukasema uwezi rudi nyuma tena ukachoma. Mheshimiwa Rais, sasa utaweza tuambia vile ulichomelea, na sisi tunaendelea kukuuliza, aliyenyorosea watu huko Kiambaa kwa chachi ni nani?
Shauri anajua mambo mingi.
Sababu wewe unajua uko namba moja kila kitu, kila kitu. Matusi namba moja. Sababu tulikuwa tunajua Gachagua ndio namba moja, saa hii umebateke yeye, sasa wewe ndio umechukua hiyo nafasi. Mheshimiwa Rais, ile heshima tulikuwa tunakupea, kumbe ulikuwa na heshima ya matusi. Unajua sasa umenifungulia mimi nikiongea usinikamate, bora unipe token na unisupport. Ukiamua nichape kina Kalonzo kina Matiang'i unisupport. Tena nikikuchapa tena ukubali. Ama namna gani? Mheshimiwa Rais, unipee token. Sababu nitaweza tusi Matiang'i usikie mzuri. Lakini nikigeuka kwako Mheshimiwa, usinikujie, na hapo pia ucheke na wale wengine wanipe token. Maisha iendelee ndio tufike 2027 tujue mbivu na mbichi mwenye anaenda nyumbani ni nani. Asanteni.